Karibu tena mtazamaji. Siku moja baada ya mahakama kubatilisha agizo la kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii, alikuwa naibu wake John Barorot na alikuwa katibu wa kaunti Edwin Bett pamoja na mwanasheria Stephen Lel, maswali yameendelea kuibuka na jinsi korti kubatilisha uamuzi wake chini ya siku moja. Haya yakijiri, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma leo imeenda katika mahakama ya juu na kutaka mahakama kuzingatia agizo la kutomkamata Bii kwa kile wanachodai kwamba kilikuwa ni kinyume cha sheria.
Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma mapema leo imeelekea katika mahakama kuu na kuwasilisha ombi la kutokamatwa kwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Chelilim Bii kwa kile walichodai kilikuwa kinyume cha sheria na wala haikufuata sheria. Haya yalijiri saa chache baada ya wanasheria wa kaunti Bernard Ngetich na Kimeli Bulbul kupinga hatua ya kukamatwa kwa gavana Bii kwa misingi kwamba alikuwa tu ni shahidi na tayari walikuwa wameitaarifu afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma kuhusu kutokuwepo kwake.
The other reason was because he had so many other errands, among them attendance to the Senate and auditing, which is currently ongoing.
Mkanganyiko huu wa kisheria umeendelea kuibua hisia mseto ya jinsi idara tofauti za mahakama imeendelea kutoa agizo kinzani, moja ikishikilia kwamba kukamatwa kwa gavana Bii, nyingine ikishinikiza kubatilisha hatua hiyo. Wakati huo huo, mahakama ya juu imesema kwamba itatoa mwelekeo mnamo tarehe 19 kwenye hatua ya kubaini mustakabali wa gavana Bii. Sasa inasubiriwa na wengi kuona mustakabali wa kesi hii ambayo inahusisha ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.1, pesa inayosemekana kwa wanafunzi wa chini ya mpango wa masomo ya ughaibuni kule Finland na Canada. Kesi inaendelea mahakamani ya seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, pamoja na maafisa wa serikali yake Meshack Rono na Joshua Lelei. Elvis Kosgei, KTN News.